Farao, nimeokoka, sintorudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, sintorudi tena Misri, na kwenda Kanani. Oh, mwambie Farao. Hapo naimba isije kashuka tena limvua hili. Watu tunaoga huku msituni tunakaukia huku. Mwambie Farao, nimeokoka, sintorudi tena Misri na kwenda Kanani. Oh, mwambie Farao, nimeokoka, sintorudi tena Misri naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, sintorudi tena Misri naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, sintorudi nyuma tena, eti nyuma tena, sintorudi tena Misri naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi nyuma tena, naenda Kanani.
Naenda Kanani. Jina la Mungu libarikiwe sana. Ama hakika Mungu ni mwema na Mungu ni wa maajabu. Kutoka baba mwenye nyumba mpaka baba mwenye neno la Mungu. Ama hakika Mungu ni muweza wa yote na tutamtegemea Mungu daima, na naamini. Naamini. Hongera baba mwenye nyumba, Mungu anafanya ufunuo kwa njia mbalimbali.
Yaani mimi naimba nalia, nimekutafuta siku tatu, huonekani ndani ya msitu huu. Hivyo unaoneje huu msitu? Au wewe kuna sehemu umebahatika unalala alafu una enjoy? Sasa ndo nimeamini Mungu mkubwa. Huu wimbo nimeimba toka asubuhi mida saa 3. Nikasema siumalizi wimbo mpaka Mungu atende muujiza. Na kweli nipo katikati ya wimbo ndio wewe unatokeza.
Amen. Amen. Asante Baba Mungu kwa yote hayo. Yote ni Mungu anafanya ufunuo wake. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maombi ya kuendelea kuwafungua baadhi ya watu tulionao msituni ambao hawaliamini neno lake. Lakini naona Mungu na yeye amenijibia ya kwake siku hii ya leo.
Sasa kwa taarifa
Ama hakika Sauli pamoja na kiburi chote, lakini pia aliamini Mungu yupo.
yako sasa mimi naelekea kuwa na imani kuliko wewe. Kwa sababu nimeimba hapa, nimeona malaika. Malaika wanakuja wananifanyia hivi, wananipepelea na mashuka yao meupe. Mimi mzuka ukapanda, mwambie Farao nimeokoka. Wanafanya tu. Si nikaliona li malaika fulani hivi linakuja na kama manyengo nyengo hivi na manyundo nyundo.
Ilitakiwa ukemee.
Hey. Unataka kuniua wewe? Ukunitundika hapo wewe?
Usiogope mwanadamu. Halafu nishakwambia mimi nipo pamoja na wewe. Hofu za nini?
Da, ulinipa pressure je wewe? Eh? Imekuwaje tena nimependeza hivi? Imekaa kaa vipi? Uniambiage maana. Unajua tena Shine Boy, handsome boy of town unajua? Bisho au vipi? Alafu tunaendana mwanangu, unasemaje? Niambie imekuwaje vipi?
Hebu usinishike kwanza.
Ushaanza kuniboa. Au kabla chukua nguo zako basi.
Mimi kwa upendo nimekununulia hizi nguo na nilikuahidi kabisa kwamba nitakupatia. Si umeona ulivyopendeza?
Sasa hii akupendeza mimi kupendeza kwanza kawaida yangu. Hata usingenipa nguo wewe mimi kupendeza kawaida yangu siku zote tu, lakini hivyo si unanipenda. Lakini ene usije mind sawa baby. Hebu kwanza niambie kitu kimoja hapa nifafanulie. Kwani nguo wewe mnanunua maduka hapo sehemu gani hapa? Yaani kitaa gani hapa ambacho kuna maduka ambapo wewe unachukua zaga hizi? Umefurahi.
Mwanaume, hupaswi kujua. Mimi ndo napaswa kukuhudumia kila kitu. Lakini wewe hupaswi kuumiza kichwa sijui ujue nini.
No, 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 no. No, no. Hiyo haiwezekani bwana. Kama mtu unampenda unamweka anakuwa free. Mazingira yenu anayajua.
Hata kwanza hapa mimi sema tu sijaamua kudai, ningemani dai kwa tuende kwa wazazi wenu ukanitambulishe kwamba mimi huyu ndo mume wangu. So kwa nini unanipenda? Eh? Unanipenda ndio. Nipeleke kwa wazazi wanijue na mimi tu. Nishakwambiaga kitu moja. Twende nje kidogo hata siku hii au masaa mawili tu. Twende mjini kwa kuonyesha umaarufu wangu mimi kule, afu tuingie tena ndani. Mimi sasa ng'ang'ania kule, tutakuja tena wote huku.
Sikiliza wanadamu. Usiwe na maneno mengi. Nimeshakwambia huu msitu huwezi ukatoka na mimi ndo naishi kwenye huu msitu. Kwani nakuwa hivyo?
Kama siwezi kutoka, chukua nguo zako. Chukua nguo zako mimi niondoke zangu. Au usichukue nguo basi, nisamee. Nimekubali, lakini nashukuru kwa wema wako, nimependeza. Na isitoshe mimi najua, unajua mapenzi bwana ni kitu kimoja ambacho kina nguvu sana. Mapenzi ni kama wingu kubwa jeusi.
Umesikia mwinjilisti?
Naam.
Sasa nimeshaanza kuona upako unavyokuja. Kumbe Mungu Bwana anasikia watu wake. Hey!
Shindwa katika jina la Yesu.
Nyi wanadamu,
Ninakuamuru. Ninakuamuru katika jina.
Tulia mwinjilisti. Tulia kwanza. Mimi nishawazoea watu wa msitu.
nyi wanadamu,
Tulia.
nyi wanadamu,
Baba, simama hapo hapo. Yaani kwanza sisi hatujawahi kuona mwanaume katika msitu huu. Wewe ndio wa kwanza. Alafu usitupigie kibezi ukajua tunaogopa. Ha? Sawa. Haya, karibu baba.
nyi wanadamu, habari zenu?
Ndio. Salama.
Salama.
Ninamtafuta malkia wa adhabu. Ninamtafuta malkia wa adhabu.
Kwetu sisi? Sisi ni nani mpaka umtafute malkia kwetu sisi? Sisi ni viumbe tu ambao tunahangaika ndani ya msitu huu.
Na hatujui tutatokaje.
Hatuelewi tutatokaje.
Ninajua mna muda mrefu sana malkia.
Ndio, tuna muda mrefu.
Naelewa.
Alafu waungwana hutambulishana kwamba jamani, mimi naitwa fulani bini fulani.
Unataka kunitambua?
Hapana, hapana. Sasa naona kama vile mchungaji huyu kutambuliwa kwa huyu anakosema huyu sio huku kwa shari. Kamanda, sisi hatumjui malkia wa adhabu na hatujawahi kumuona. Kwa hiyo tu wewe fanya sawa sawa.
Natosha. Natosha.
Mimi lazima nikupe sifa zako mashallah. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Au mimi kuna kitu unanichanganya. Au mko wawili, au mko watatu, au ni mapacha. Kwa sababu kila ninapokutana na wewe naona badiliko, badiliko. Siku yetu wote tuna enjoy kabisa. Mimi kabla sijalala hapa, yani kabla sijalala usingizi, ulikuwa umesuka nywele. Leo umekuja umenyoa vizuri mashallah kabisa, umependeza, tena nikigeuza huko nyuma umependeza kabisa. Wewe naye kunyoa ni nani? Au kinyozi wenu ni nani? Unajua, alafu wewe usemage
Usijali kuhusu hilo. Kumbuka hata juzi nilikunyoa mimi. Kwa hiyo vifaa vyote sisi tunavimiliki. Kila kitu tunakimiliki. Na ndio maana mimi nakushangaa unavyong'ang'ania sijui wapi sijui wapi. Huku kuna kila kitu. Ukitaka ule nini ni wewe, yani ni wewe tu. Sema wewe unakuwa king'ang'anizi sana. Huku kuna kila kitu.
shida sio kula tu mama, kuna kula na kula. Sio vizuri? Ni sili kingine sili na kula na kula lakini sili.
Yote hayo yapo.
Unaona?
Usijali.
Ah, mimi sio kama najali. Na mimi nikwambie mimi wananing'ang'aniaga huko kwetu. Wananing'ang'aniaga balaa. Kwa hiyo wewe chezea bahati hii. Ishi na mimi vizuri. Hivi wewe nipage chochote unachotaka, yani nipe vyote. Sawa, ili hata siku mimi nikitoka, inakuwa unyama. Sasa wewe unabana tu, nikikushika tu usinishike. Kifanya nini mwanadamu? Sio nini? Ah, unakuwa unafeli.
Alafu nikwambia usio unaongea sana. Unanikwaza.
Samahani. Samahani baby.
Unajihisi njaa?
Ah, njaa ndo sio sana. Kwani kuna chakula gani? Umepika?
Nimekuuliza unahisi njaa?
Ipo, ndio.
Sikiliza, toka tumeingia ndani ya msitu huu hatujawahi kuwaona wanaume, tunawaona wanawake warembo tu, na wenyewe wanaonekana na kupotea.
Wewe
Ndio.
ndiye muhusika mkuu wa kumpoteza malkia wa adhabu.
Ha. Ha. Ah, jamani.
Alafu sisi ndio walinzi wa huu msitu.
Ndio, ndio. Okay. Sasa siku zote mlikuwa wapi ndugu? Mpaka tunaona wanawake tu.
Tulikuwa kwenye mazoezi
Barua yangu hapa.
kwa sababu msitu wetu na msitu wa jirani mara nyingi tunakuwa na vita.
Hey.
Kwa maana hiyo tulikuwa kufanya mazoezi na muhitaji malkia wa adhabu.
Ee Mungu, epusha, epusha ya mambo.
Sasa mheshimiwa, eti mheshimiwa.
Kaka jini, jini.
Acha dharau.
Kaka mlinzi.
Mlinzi ndio, kamanda mlinzi. Mimi Malkia wa Adhabu nimewahi kumuona. Si pande la mama hivi.
Ni mnene, alafu mrefu wa kimo kiasi. Huyo ndiye tunayemtaka.
Mweusi.
Ndiyo.
Ndio yule nilikwambia pale. Mimi bwana tuliachana siku ile ile. Nikasema eti kumtongoza. Nimuombe maji angalau ya kunywa, akasema ondoka mwanadamu. Basi na mimi nikaondoka.
Alielekea wapi?
Kidole hicho sasa blaza.
Alielekea wapi? Ni kazi yangu.
Nani? Nisikilize kaka nani? Mlinzi.
Kaka mlinzi.
Mimi naongea ukweli.
Ongea.
Sikiliza kaka mlinzi, mimi naongea ukweli sasa. Malkia wa Adhabu alipokuja tulipokuwa naye, nilipoongea naye mawili matatu, akayeyuka yeyu. Sio? Ndio.
Sawa, nimekuelewa. Ila kuwa makini sana na malkia wetu.
Sawa.
Utapotelea pabaya. Sawa?
Sawa sawa. Hivyo nafikiri mimi namuogopa yule.
We, ulikuwa unatetema hapa.
Wapi ngozi yenyewe ana na magunia, atafananisha na mitoko hii ya mjini. Alafu mimi nilikuwa namhesabia tu ili ili
Nimuite. Kaka mlinzi. Mbona unashtuka?
twenzetu.
Baba, tena. Leo mkate. Siku zote matunda. Food is lunching. Unabadilisha badilisha. Na mimi yuko mstari huko. Sina namna nyingine. Kwa sawa. Hii tamu. Alafu naona wakati inaandaliwa hii katika mazingira matukufu. Katika mazingira fani matukufu. Ulienda kati uko free. Sasa lakini baby, nikombe kitu. Niambie nikuombe kitu niwe free.
Niombe.
Mikate nakula, matunda nakula. Lakini mbona bado sili?
Huli nini?
Ah bwana we, ah. Mimi bwana unipi bwana. Nataka.
Usiwe na tamaa za kipumbavu mwanadamu. Mbona unakuwa hivyo?
Chukua. Chukua.
Kula.
Unanipenda hapo unanipokea. Si unipe tu niweze kuongea. Nipe tu. Hiyo ni haki yangu. Kesho mimi nakwambia nipe. Unakuwa na nani hapa? Ah bwana, mimi mkate kama vipi si unanipa matunda si unanipa bwana. Kama unataka kunipa vyote basi unipe vyote. Kama unataka kunipe kimoja nipe kimoja tu. Hizo chakula nipe ile kingine. Hii vyakula usinipe, nipe ile kingine ile.
Mweusi, mnene.
Sio mnene, bonge. Yule ni bonge.
Sasa
Alafu mrembo. Sijui unanielewa vizuri.
yuko wapi? Yuko wapi?
Na kwa nini hatujamkuta? Ni kwa sababu yako. Wewe una gundu, mwinjilisti una gundu.
Mimi nakwambia muamini Mungu, yote yanawezekana. Na ni ubishi wako tu.
Sasa sikiliza. Mimi yule bwana kwanza kanipa advertise. Ana mkia wa kutosha. Si nikataka kuushika hivi. Baba, nimepigwa shoti huu mkono hadi moyoni kulikuwa kwa baridi.
Sasa mkia ni nini?
Yaani ninapozungumzia mkia namaanisha wo wo wo.
Ndio zile zambi zinazosababisha tuzitoke huku.
Wewe kila kitu dhambi ndugu yangu.
Badilika.
Sasa sikiliza. Lengo na madhumuni ya mimi kumpata yule mwanamke ni hili
Moja.
moja. Nitamlaghai atuonyeshe njia.
Njia ni neno la Mungu tu, hakuna kingine.
Ha? Sasa njia ya neno la Mungu siku tumetoka huko.
Tuendelee kuwa watiifu. Haya mambo yapo ni imani.
Kwa hiyo akinionyesha njia wewe utoki, sio?
Mimi nasema muamini Mungu. Musa alimwamini Mungu, iliwezekanika kuvuka kwenye bahari ya Shamu.
Sawa. Mungu mimi nimemwambia, sikiliza, mwinjilisti unaongea, wewe unaongea. Mfano tu yule baby yule, mabebe akanionyesha njia ya kutokea nje. Wewe utaitumia hiyo njia au utasubiri njia ya neno la Mungu?
Itakuwa ni njia batili, maana ninaamini neno la Mungu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Utabaki humo ndani.
Namwamini Mungu tu, sio kitu kingine.
Sasa mbona unijibu? Utabaki humo au utatoka na mimi?
Nasema namwamini Mungu, sio kitu kingine.
Lengo la mimi na huyu mwanamke ni kumuoa. Sijui umenielewa? Nitamuoa ndani ya huu msitu. Sikia, sikia, sikia. Na nitakapooa wewe utakuwa mshenga.
Neema, neema, neema imefunuliwa. We neema, neema, neema imefunuliwa.
Naweza nikabadilisha usiwe mshenga wewe. Naona umefurahi sana.
Mungu nimekwambia anaweza.
Mungu.
Nimekwambia Mungu, geuka, geuka. Tizama.
Hey, wewe.
Tulia. Mungu anaweza.
Jamani.
Hata Adamu aliletewa ubao wake.